Harmonize, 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 Harmonize pamoja na Kajala. E bwana, hivi ni Netflix ama tuseme ni movie? Sijaelewa Harmonize alikuwa na maana gani? E bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale wa Harmonize, umeona bwana, hata wa Kajala mpenzi wake. Pia ukitembelea hata official page ya Mwijaku, umeona bwana, wameweza kuposti kipande cha video, wameposti short clip ikiwa na maudhui ya kama filamu fulani ya movie ya kijeshi hivi. Unanielewa bwana? Hizo ni miongoni mwa highlight ambazo ni picha ambazo unaziona hapo ni za video. Ukiingia kwenye page ya Harmonize utakutana na hiyo ni teaser. Sijajua anajaribu kupromo kitu gani. Sijajua ni nyimbo, sijajua ni documentary. Harmonize ameamua kuja na documentary pamoja na mpenzi wake Kajala, ama ni project ya muziki Harmonize ameamua kuja nayo. What kind of the teaser, what kind of, sijui nisemaje, ila ni miongoni mwa teaser kali sana. Kama kuna kitu anajaribu kukipromote Harmonize hapa, nimemnyoshea mikono. Tangu tumfahamu Harmonize kwenye jinsi ya kupromote kazi zake, Harmonize hajawahi kufanya intro kali kama hii hapa. Umenyelewa mzee? Tangu Harmonize tuanze kumjua katika harakati zake za kupromote kazi zake za kimuziki, show zake, umeona bwana, albamu zake, umeona hajawahi kuwa mbunifu kama katika hii teaser. Ni miongoni mwa short clip kali sana. Baby mama ipo ndani. Hapo kati kabla ya kuachiwa hii teaser, walionekana wameposti picha, wapo sehemu kama mbugani, si mbugani, wamekuwa wamevaa zile sare za kisoja za kijeshi. Hatukuelewa, labda ni picnic wameenda kutoka wawili kwenda kuenjoy life. Lakini kwa hichi ambacho wameweza kukiposti leo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba kuna jambo lishapikwa na soon linakuja. Mwenyewe pale akasema kwamba midnight, yani leo jambo linaweza likaachiwa usiku sana ni. Umeona, ila tutofanyia hivyo. Ili jambo linabidi Harmonize aliachie bado kweupe. Umeelewa? Sasa huu ndio ubunifu na ushindani ambao unatakiwa. Angalia sasa hivi Harmonize ameweza kutoa teaser ndogo sana ya project yake ambayo inakuja. Watu washaanza kusahau wapi Happy ya Diamond. Hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika. Big ni kitu ambacho pia ni big creativity, ni ubunifu mkubwa sana ambao nimeupenda. Na kama hii ni video, wamekwisha. Na kama hii ni video ya wimbo, wamekwisha. Yaani kama Harmonize hii ni video ya muziki, wamekwisha. Just a movie. Umeona bwana, just like a movie, yani kama ni movie. Yaani kwenye hivi vitu maamusha kuviona kibongo bongo hapa ni katika wimbo wa Diamond. Umeona bwana, sijajua ni wimbo gani ule unapatikana kwenye albamu yake kwenye ile EP ya 4. Umeona bwana, Diamond aliwahi kucheza kwenye setup kama zile za kijeshi. Video ilishutiwa na CG, director kutokea pale Nigeria. Sasa kwa Harmonize amekuja na balaa jipya. Amo, yani amewaza nini kututolea kitu kama, yani anatuchanganya. Angetuambia tu hii ni movie, documentary au muziki Harmonize she. Unatufanya sasa tu muda wote tuko karibu na simu zetu wapenda burudani. Lakini yote kwa yote ni ubunifu mzuri, big creativity kutoka kwa Harmonize. Inshallah tuende kwa Harmonize pamoja na Kajala, baby mama wake. Hawa watu wanaonekana wakiwa pamoja kuna vitu vizuri sana vinatokea. Yaani hawa watu wanaishi kwa kutegemeana. Tusio wanafiki. Harmonize alistruggle sana kipindi cha kati alipoachana na Kajala. Hata Kajala mwenyewe upepo wake ulishuka, si unajua, lakini hawa watu wawili wakiwa pamoja, umeona bwana, wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa vitu vikali sana. Umenielewa? Na ndio kitu kingine hichi kinakuja. Eh bwana, nanyosha mikono juu kwa Harmonize, nanyosha mikono juu kwa Kajala, kwa director ambaye amehusika kushoot hichi kidude. Heavy sana. Ila nahisi huyu kama sio director Kenny. Sijajua. Ila mimi Dim Swati msafi na naona kabisa huyu ni director Kenny ndio amefanya libala. Of course tukae macho wazi kwa sababu Harmonize ameweza kutupromise kwamba lichuma bwana linaweza likachwa mida ya usiku usiku midnight kali sana. Cha msingi tuwe karibu ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho Harmonize amekikusudia. Ni video ya ngoma yake mpya ama documentary kuhusiana na mpenzi wake.
ama ni movie, vyote hivyo vitatu vinaweza vikatokea, si unajua. So katika round up zangu pale katika mitandao ya kijamii nikaenda kwenye page ya Harmonize ku round pale, si unajua, katika kuzunguka zunguka nikakutana na hii, nikasema we, kwa nini tuiache? Yeah, umeona bwana. Of course, shout za kutosha zinaenda kwa cameraman Joe X behind the camera ambaye anahakikisha Bimswati msafi siku zote kwenye round up ya Fim Online nazidi kushine kama hivi. Lakini pia usisahau kusubscribe mwanangu wangu hapo chini kuna kikengele red bell. Jaribu kutofa hicho notification ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Until next time, Kinyamwezi.